Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, na kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa kinaitwa Mjadala. Nipo na mimi mtangazaji wenu ambaye naitwa Asnati, nipo na Mbwana Matiku, takuwa na Nasra Matola. Karibuni sana, nawapenda sana, karibu tujifunze vitu vingi. Leo tutakuwa na mada ambayo wanawake wengi au wasichana wengi au mabinti wengi wanaingia kwenye mahusiano, lakini baada ya hapo mahusiano hayo yanakuwa hayako sawa. Mbwana, kwa nini wanaume wengi mmekuwa waongo?
Mm.
Tuseme mmekuwa matapeli wa mapenzi. Unamuingiza mwanamke kwenye mahusiano, kwenye mapenzi au kwenye mahaba mazito, baada ya hapo akishaingia tu nyinyi mnatoka, yaani mnapishana mlangoni.
Mm.
Kipindi yeye anaingia kwenye mahaba, wewe ndo kipindi ambacho wewe unatoka nje, yaani mnapishana, inakuwaje?
Mm. Hapa kwanza kuna vitu vingi sana ambavyo vinaingia hapa kwenye kudanganywa. Mwanaume anapokuwa anamuhitaji mwanamke, kwanza atamfuata ili kuongea naye, umeona eh? Lakini wanawake wengi huwa hawawapendi wanaume ambao hawana kitu. Umeelewana? Danasra, unanielewa?
Nakusikiliza, endelea.
Huwa hawapendi wanaume ambao hawana kitu. Mathalan, kwa mfano, nakufuata Danasra, wenyewe wanaita piskali sasa hivi. Umeona eh? Na Asnati, samahani. Umeona eh? Nakuhitaji mimi kidhati kabisa, nahitaji mimi wewe niwe na wewe kidhati kabisa. Umeshaona eh? Lakini mimi kazi yangu naokota makopo. Umeona eh? Kazi yangu mimi naokota takataka mtaani. Umeona eh? Nikikufuata wewe utataka kujua mimi nafanya kazi gani. Umeona eh? Nikikwambia mimi naokota makopo au naokota chupa, ya chupa ndo makopo hayo hayo, au naokota takataka mtaani, wewe utanikataa.
Kwa hiyo ndo mmeona kigezo bora muogope. Hujui kwamba ule uongo wako ndo unasababisha kwamba yule mtu baadaye kutoka, yani kutokuelewa. Yani ungemwambia mapema ukweli angekuwa amekuelewa
Umesikia Mbwana? Mahusiano ambayo yanakuwa ya uongo kwanza yanatengeneza athari nyingi sana.
Mm.
Wanakuwa wanazaliwa watoto ambao wa mtaani, inatengeneza masingomaza wengi sana wamejaa sasa hivi.
Mm.
Yaani ukiwatafuta wanawake ambao sasa hivi wanakaa na waume zao ni wachache, masingomaza wamejaa.
Sawa.
Hii inatokana na uongo wa mwanaume.
Mm.
Yaani mwanaume anapomfuata mwanamke anamhakikishia kwamba mimi nakupenda sana wewe,
Mm.
sana.
Mm.
yaani wewe ndo wa maisha yangu.
Mm.
Mwanamke na yeye anaona kwa sababu hana mtu, hana mahusiano, kwa kule alivyoaminishwa vile, na yeye anaamini, anaona kweli huyu ni mtu sahihi kwangu. Sasa unajua mwanamke huwa ni mgumu sana kukubali, anaenda anaenda, lakini anapoona mara leo kapetiwa petiwa, ukiamka asubuhi morning, umeamka asubuhi baby, wewe ndo kila kitu.
Mm.
Sasa ile inatengeneza mapenzi. Mimi siamini kama mtu anaweza, yani wewe huwezi kumpenda mtu bila kuonyesha kama na yeye pia anakupenda.
Mm.
Kweli kabisa.
Sasa inakuwaje pale wewe unapokuwa unaanza mahusiano unakuwa unampenda baby ni asubuhi, ukiamka, mchana, jioni, message za kila dakika, visimu vya muda wote, vimakopa makopa, nakwambia havina hesabu.
Mm.
Halafu yule mwanamke anapokuwa amekupenda tayari kashaingia kwenye mahusiano, nyinyi huwa mnabadilika kabisa.
Mm. Mm.
Yaani unaweza ukasema huyu mtu mimi nimebadilishiwa. Tatizo linakuwa kwenye nini? Yaani nini kinachofanya mwanzoni unampenda sana, unampetipeti mpaka yule mwanamke anaingia kwenye mahaba na wewe?
Na mnakuwa kweli kwenye mahusiano.
Anakudanganya.
Halafu zeni baada ya muda kidogo wewe una change. Shida nini?
Hili tatizo lina muda gani la kudanganywa?
Hili mara nyingi halina muda maalum. Unaweza ukakaa naye hata miezi miwili, mitatu, minne, mitano, hadi miezi 6, lakini ghafla unakuta mwanaume amebadilika.
Hadi miezi 6 lakini.
Yaani kama ulikuwa asubuhi unakuta vikopa kopa, asubuhi unakuta vikopa hakuna. Kwanza unaanza kuona message kwanza inakuwa inatumwa mchana, sisi kwa tumwa asubuhi, ile asubuhi inapunguzwa inakuwa mchana. Tunaenda tunaenda sogea masaa inakuwa saa 10 jioni. Inaenda inaenda kufanya mchezo kwa siku imeisha. Kwa kama wewe usipomkumbuka na yeye amekusahau. Yaani hii inatokana na nini? Maana wewe upo hapo unaweza ukasema hapa mimi nashindoka kuelewa.
Kwa hiyo tatizo la muda mrefu mnadanganywa,
Sana.
si ndio? Lakini hapo hapo hamjifunzi.
Sasa sisi tunataka kujua kwa nini huwa mnafanya hivi.
Kwa nini nyinyi hamjifunzi?
Hatujifunzi nini?
Kwamba sisi tunadanganywa sana, sasa tubadilike.
Kwa hiyo kama tunajifunza tufanyeje wakati nyinyi ndo desturi yenu? Yaani nyinyi ndio desturi yenu kutudanganya. Halafu nasema sisi hatujifunzi. Tunajifunza, ndio maana tukabidi leo tukuulize kwa sababu gani. Yaani tungepata maana tungelijua tufanyeje.
Hili swala kambwana limetengeneza athari kama nilizokuambia.
Sawa.
Unakuta mwanamke anajikuta baada ya miezi 3 au miezi 4 au miezi 5 kashashika ujauzito.
Ashashika mimba.
Alafu wewe tayari ushaingia kona. Hii inatengeneza hatari kwa sababu tayari tunatengeneza watoto wa mtaani, tunatengeneza masingomaza wengi. Unajua neno singomaza si zuri sana tuliendekeze kwamba yani masingomaza yani kama vile imekuwa sherehe. Umeona? Yaani kila mtu amekuwa singomaza singomaza, yani watoto wanakuwa wanalelewa na mama tu na mama tu na mama tu, mtoto anakaa mwaka miezi 6 hamuoni baba. Hii pia yenyewe inakuwa sio nzuri.
Miaka imefika hata miaka 10 haujamuona baba.
Na hii yote inatokana na uongo wenu.
Sawa, mimi sijakataa. Sasa mimi nasemaje? Ili tutatue tatizo. Sawa. Sisi ni waandishi, tunaiambia jamii sasa tatizo lililopo, si ndio? Ili tutatue tatizo inabidi tuliangalie tatizo lenyewe sasa, si ndio? Hili ni tatizo la muda mrefu, si ndio? Lakini kwenye tatizo lolote lile lazima kutokee mafunzo. Yaani tatizo linapotokea lazima kuwepo na mafunzo. Nyinyi ni wakubwa sasa hivi, si ndio? Lakini wapo mabinti wadogo ambao wanakuja, wanachipukia sasa hivi nao wanakuwa wakubwa, si ndio? Kwa sababu nyinyi wakubwa tayari mna mafunzo. Si tunaelewana kwamba wanaume waongo, si ndio? Lakini kama ni wanaume ni waongo, kwanza nyinyi kama wanawake mtakiwa mtafute kiini. Kwa nini hawa wanadanganya?
Na ndio maana tukakuuliza wewe kama mwanamume utujulishe ili tupate kujua, ndio tupate kujua tutalitatuaje.
Sawa. Nimetoa mfano hapa. Mimi Asnat nikimuhitaji, unaona bwana, nikimwambia mimi naokota makopo, mimi nasafisha uchafu, atanikataa, ndo namdanganya.
Tukiachana na makopo, tukiachana na kuokota uchafu, kuna muda mwingine unajua kabisa kwamba mimi mpenzi wangu anafanya kazi fulani. Tunachokiongelea hapa sio swala la kazi, swala la mahusiano. Mpo kwenye mahusiano, mimi najua unafanya kazi gani, wewe unajua mimi nashughulika na nini. Hii inakuwaje unapokuwa unamtaka mwanamke, unamtaka kimahusiano, unakuwa hadi mpo vizuri kimahaba, baadaye unakuwa mnabadilika. Yaani kinachofanya mnabadilika ni kitu gani kinachofanya nyinyi mnakuwa mnabadilika?
Ni nini?
Yaani kwa nini mwanamke unakuwa unampenda mwanzo nini nini, baadaye tu labda ushamtia mimba, tena unaweza ikiwezekana unakataa kabisa. Umeona kwamba mimba ile sio ya kwangu. Halafu unaweza ukamuuliza kabisa, wewe mtu, mimi na mahusiano na wewe dana. Mtu anatoka hapo, mimi mjamzito, anakuuliza mimba ni ya nani? Hilo ni swala la kumuuliza mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ndani ya miezi 6, miezi 7 hadi mwaka.
Kwa hiyo sasa hapa tunazungumzia uongo ambao tayari mko kwenye mahusiano, so kabla. Sasa hapo ndo nimewapata.
Mpo kwenye mahusiano.
Kwamba tayari mko kwenye mahusiano, si ndio? Unadanganywaje sasa?
Ndio uongo mnaambia sasa, mtu ameshakuwa kwenye mahusiano, labda mkewe kamuoa au mwanamke wake tu yuko naye, uongo gani sasa ambao mtu anakudanganya yule mwanaume?
Sasa ndio kama hivyo tunavyokueleza kwamba yani anapokuwa yani ndio mpo karibu ile ndio mnavyoanza.
Upi? Mm.
Anajifanya anakupenda sana.
Hiyo ni asili.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo baada ya miezi miwili tu yale mapenzi yanapungua tena yanaisha.
Mm.
Ndio tunachotaka kujua sisi ni nini kinawasababisha.
Sasa nyinyi kama wanawake sasa, umeshakaa na mwenza wako, umeshaona mapenzi yamepungua, ulifanya jitihada gani kutafuta suluhisho?
Sasa anakuwa anakuelewa nafikiri.
Mm.
Yaani ukishamuona kashabadilika hivyo, yaani kama anavyosema nani Dasnata kwamba kama alikuwa mnapigiana simu kutwa mara tatu kwa siku, unaweza kukaa kutwa nzima simu yake usione.
Mm. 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 Mm.
Ukimpigia simu, subiri nakupigia, kashakata, mchezo umeisha.
Sasa tatizo, yani utakuwa ulijue tatizo, kwa sababu unaona kabisa mwanzoni tulikuwa vizuri, si ndio?
Ndio hilo sasa tunataka tujue ni nini.
Mwanzoni tulikuwa vizuri kabisa, lakini sasa hivi imekuwa kinyume. Sasa wewe unatakiwa utafute tatizo nini?
Sikiza nikwambie bwana.
Mm.
Hakuna cha kutafuta tatizo nini na hakuna usichokielewa wewe hapa. Kitu tunachokiongelea hapa,
Mm.
mimi yani sisi tulikuwa tunataka kujua pamoja na watazamaji waelewe.
Mm.
Kuna mwingine anaelewa lakini kuna mwingine pia haelewi kwamba mnapokuwa na labda unapokuwa unaingia kwenye mahusiano na ule mwanamke, labda ni tamaa wewe unakuwa nayo wewe mwanaume, ndio maana unakuwa naye kwenye mahusiano, au labda kwamba ukishakuwa naye unaona mtu mwingine, au labda unapokuwa naye kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavitegemea labda utavikuta kwa yule mwanamke, bado hujanijibu, yaani bado huwezi kutujibu maswali yetu.
Mm. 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 Hapo kuna mambo mengi.
Yaani kama
Kama alichosema huyu, pengine mimi kuna matarajio nilitarajia nitayakuta kwake huyu. Ushaona? Wakati namfuata nilitarajia huyu labda atakuwa mlezi. Ushaona? Nilitarajia labda atakuwa mtunzaji fedha. Umeona bwana? Nilitarajia labda ataheshimu ndugu zangu. Umeona bwana? Nilitarajia labda atakuwa anawapenda rafiki zangu. Hivyo vitu nimefika pale nimevikuta havipo. Automatically mapenzi mimi nitapunguza. Eh.
Sasa hivyo ulivyovijibu na yani haya majibu ulionijibu kwa mtu tayari ambaye ushamuoa.
Mm. Mm. Ah, hata kama ni mpenzi wako.
Sasa kama ni mpenzi wako tayari labda hukai naye, yeye anakaa kwao na wewe unakaa kwenu.
Mm. Mm.
Umejuaje kama hawapendi ndugu zako?
sasa hata kuwajua
Nenda nao.
Umejuaje kama hawapendi marafiki zako?
wajui.
Mm.
Na ikiwa kwamba wewe hukai naye nyumba moja, yeye anakaa huko na unakaa huko, labda mna miezi mitatu miwili kwenye mahusiano, miezi 6.
Mm.
Kuna wengine anakuwa bado hajajenga yale makubaliano ya kuishi pamoja. Wewe unajuaje?
Ah, naweza nikawa na msichana alafu sisi wapenzi hata wanawake au wanaume, lazima kuna rafiki zako wa karibu sana utawashirikisha. Lazima. Unaweza ukashirikisha rafiki, unaweza ukawashirikisha ndugu. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa yule mwanamke ambaye uko naye ukawa una plan naye, bana, mimi huyu nataka nimuoe.
Kama bwana hilo unatuongopea. Kwa sababu gani ninapokuambia hivyo?
Mm. Mm.
Inawezekana kabisa, yani kama alivyosema Asnati.
Mm.
Yaani haujamshirikisha mtu wowote. Ndio yani ndio kwa katika kumfuatilia, umemfuatilia hata miezi 6.
Mm.
Kosa lake moja tu akisema kwamba akutane na wewe tu. Yaani mkubaliane ile kuingia katika mahusiano tu. Basi hapo hapo ndo tayari ushabadilika, ndio tunalozungumzia sisi.
Anabadilika.
Tatizo hapa tuelewane tu. Ni lazima iwe mwanaume au mwanamke kumtambulisha mpenzi wake kwa rafiki zake, hiyo lazima. Yaani mimi siwezi tu kumfuata mwanamke kimya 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 nikawa naye kimya kimya, haiwezekani. Lazima kuna rafiki zangu wa karibu sana nitawashirikisha, na pengine pia naweza nikawauliza, bwana, huyu mnamwonaje? Au mimi simjui.
Sasa kwa
Umeona? Au huyu una
nini wakati bado hamjaingia kabisa katika mahusiano, pale pale ndugu rafiki zako unavyouliza, kwa nini usikatishe pale pale?
mm.
Lakini mpaka inafikia hatua mshakuwa tayari Marafiki wa karibu kabisa wa ndani ndo pale unapokuwa nawe unagaili. Kwa nini usigaili kabla hujakuwa naye kabisa mahusiano, kwamba yule unaweza kumtambulisha kwa ndugu zako, si ndio?
Kuna mtu aliniambia hivi, umesikia bwana, aliniambia hivi, mtu wake wamevutana sana kwenye kukubaliana, wamepelekana, lakini baada ya mwanamke kuona kwamba huyu mtu ananihitaji kweli kwenye mahusiano, yaani huyu ananitaka kweli kwa sababu yupo serious kweli, kwamba huduma zote alikuwa anampatia za kila kitu, lakini baada ya kuingia naye kwenye mahusiano tu, kuwa naye kimahusiano, kakaa naye ndani ya wiki hizi 2 kabla hawajaingia kwenye mahusiano yale ya rasmi kabisa.
Mm. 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 Ndio.
Mshanielewa nyinyi watu wazima.
Tushakuelewa.
Mshanielewa.
Mm.
Walikuwa wanavutana vutana karibuni miezi 6, lakini huduma zote alikuwa anapata hivi na hivi na hivi, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano tu amekaa wiki 2, mwanaume apokei simu, hajibu message, hafanyi nini.
Shetani mbaya kapita.
Ama hata shetani mbaya sema wanaume nikwambie ni nini? Sio kama wanakuwa wanapenda, wanaume wanatamani. Kwa hiyo kila mwanamume anayekufuata Asnatu sidhani anakupenda. Wengine wanakuwa yani wanatamani tu, wanakutamani tu, basi mali apite, basi hana tena wazo nawe. Ndio wanaume ndio wengi. Na ndio maana linatokea. Sasa sisi wanawake tunakuwa tunajiamini kabisa, muda wote wao walinifuatilia. Kweli huyo mtu ananipenda.
Ananipenda huyu.
Wewe kama ulikuwa una kinga zako, unavyozitoa, unashika mimba, mwanamume anakula kona. Ndio kinachotokea.
Unabaki singomaza.
Ndio kinachotokea sasa.
Kwa hiyo hapa niliwauliza, tunayazungumzia yalikuwepo tayari mahusiano au kabla?
Yaani ni yote.
Kwa hiyo yote kwa hiyo kabla na tayari ambao tayari kwenye mahusiano.
Yaani yote, yaani kabla mpaka inakuwa tayari, ndio tunachozungumza.
Kabla tujaingia nilishawaambia. Pengine mtaani unanata sana. Unaona bwana, kila wanaume wakikufuata unawakataa.
Kwa hiyo unataka kumkomoa.
Kuna jamaa mmoja, ngoja niwape hadithi moja. Kuna jamaa mmoja yeye akitokea amemtaka mwanamke. Akitokea amemtaka mwanamke, anaazima gari, anaazima na suti. Umeona bwana? Anaazima gari, anaazima na suti. Afa anatafuta kama 20,000 30,000 azitia mfukoni. Uchomoki. Uchomoki. Kwa nini? Nyinyi mnaweza mkanijibu kwa nini? Yaani yule akishatoka na gari pale, amevaa suti nzuri, anamfuata mwanamke, mwanamke achomoki. Kwa nini?
Sasa hiyo ndio tamaa. Yaani mwanamke mwenye tamaa ndo anaweza kufanya vitu kama hivyo.
Hatuja mimi
Kwa sababu mtu umjui kaje tu anakuuliza kaja na gari, kaja na 20,000 chake, ukajiingiza na ukakubali kuibeba mimba. Ile ni tamaa sasa wewe mwenyewe mwanamke. Ile pale mwanamume hata silaumiwe, pale tamaa yako. Kwa sababu hujamchunguza yule mwanamume wala kurupu tu umekurupuka.
Kwa tatizo sasa la uongo mshalijua, si ndio?
Sio wote.
kwa wewe umekubali kwamba wanaume wana tabia ya kucheza na akili za wanawake. Yaani wewe umekubali. Kwa sababu sasa kwa nini kama nyinyi hamlagai wanawake au hamuongopei mnafanya mpaka masingomaza wanajaa? Kwa nini unaazima gari, unaazima suti, unaenda kumtongoza yule mwanamke na wakati vile vitu sio vya kwako? Pale unatengeneza nini?
Sasa mimi ningekufuata ningekwambia mimi naokota makopo unanikataa.
Sasa ndio maana nikakwambia umekubali kwamba nyinyi wanaume ndio mnafanya kwamba watoto wa mtaani wanakuwa wengi na mnakuwa waongo.
Nikakuuliza swali, nikaulizeni swali lingine hapa. Hamjifunzi?
Hata sasa hapo ajifunza sijifunze, tayari ushaenda na gari yako, si ya mshikaji wako, si umeenda kuazima mindala yako, si laba zako, si wapi, au ushaenda kwa huyo mwanamke, matokeo yake kashashika ujauzito. Wewe ukashashika unaingia kona, humtaki tena. Wewe unatengeneza nini pale?
Huyu alipokuja na gari lake ulimchunguza
Kumchunguzaji sasa?
kwamba hivi vitu vya kwake au sio vya kwake?
Yeye anakaa Buguruni, mimi nakaa Ilala, najuaje? Najuaje?
Wewe unajua wewe kwa sababu tu ana gari, amevaa suti, unakubali moja kwa moja.
Kaja ndo alipokuja ndo nilipompokea, unaambia utapokuja ndo utapokea. Yeye ndo alipokuja sasa, kumbe mimi nifanyeje?
Kweli.
Niulizie nani kadi ya gari?
Hapa wanaume wana tatizo na wanawake nao pia wana tatizo.
Mwenye tatizo kubwa sana ni nani?
Lakini mwenye tatizo kubwa ni mwanamume.
Tusiangalie ukubwa sasa.
Yaani wewe ndio chanzo cha tatizo.
Ili tatizo ili tulisolve, tulitatue. Mwanamke ana tatizo na mwanaume ana tatizo. Sasa tuangalieni ili tatizo tunalitatua vipi.
Sisi kwa pamoja sasa.
Lakini Kambwana umekubali kwamba wanaume wana matatizo zaidi. Na
Iwe zaidi au isiwe zaidi, wote wana matatizo. Mwanaume ana tatizo na mwanamke ana tatizo. Tunatatuaje sasa?
Ndio inabidi nyinyi wanaume sana sana mubadilike. Kutokana na nini? Nyinyi ndio, yani nyinyi ndio chanzo kikubwa ya haya yote. Mngekuwa mnafanya kwamba mnasema kwamba tusiwadanganye wanawake ili watoto wa mitaani wasiwepo, ingekuwa nafuu. Lakini sasa nyinyi mnatudanganya na sisi wepesi kudanganyika wanawake. Sasa nyinyi mkiacha ile masuala ya kutudanganya, watoto wa mitaani wasingekuwepo.
Haya, sikudanganyi sasa. Sikudanganyi. Nimetoka zangu kuzibua kinyesi, ndo kazi yangu. Nimekuja pale, umepita pale eneo ambapo mimi nafanya kazi. Nikakuita pale, nikakuapproach, nikamtongoza. Utanikubalia?
Kwa nini sikukubalie? Mimi napenda kazi yako na nakupenda wewe.
Are you sure?
Mimi nakupenda wewe, sipendi kazi yako. Kazi yako mimi hainihusu, mimi nimekupenda wewe, sijaipenda kazi.
Kiukweli, kiuhalisia, wanawake wanapenda watu wenye hela, wenye muonekano mzuri, kiukweli. Yaani hii ni halisia kabisa ipo. Wanawake wanapenda watu wenye pesa, wanawake wanapenda wenye muonekano mzuri. Sasa kuna wanaume wengine hivyo vitu hawana. Ili akupate wewe atafanyaje?
Kwa hiyo ndio akudanganya.
Ndio unadanganywa.
Lakini subiri hapo hapo Kambwana.
Mm.
Unajua kabisa mtu mwingine vitu vile vyote anavyo. Hivyo unaposema ana gari, ana pesa na yaani mambo yake mazuri tu, lakini pia unajua anaweza kuwadanganya nake.
Eh. Mm. Anadanganyaje?
Anaweza yaani anadanganya kwa udanganyifu mwingi tu. Anaweza akajifanya yeye hana familia, ushaelewa?
Mhm. Mm.
Ajifanya yeye yaani mimi nataka nikuoe na kila kitu, yaani anajifanya yaani anakudanganya mengi tu. Kwa hiyo wewe unajua kwamba huyu akinichukua mimi ndio mtu wangu fresh.
Mm.
Kumbe yule ana familia nyingine. Akishakuona au ukishaingia kwenye 18 tu, ukishapata, ukishampa tayari kimapenzi mmeingia mama. Haumuoni wewe. Wewe ndio ushaingia moja kwa moja, Mungu si Asumani, ndio ushapata mimba, hiyo mimba utalia mwenyewe.
Mm.
Hilo pia ujue, maana usiogope kwamba ugumu tu wa maisha. Unaweza kuwa na maisha mazuri na ukawa mdanganyifu.
Sasa
yani Dana umesikia? Kambwana yeye anaongea kwamba kuhusu swala la kazi. So issue ya kazi. Ndio maana nikamwambia hapa kuna mwanaume ambaye kabisa, yaani unajua kabisa mimi mwanaume wangu anafanya kazi fulani. Kama ulivyosema, anakuingiza kwenye mahusiano, baadaye akishaona umeshaingia kwenye mahusiano kabisa, ashakuwa na wewe unampenda utoki, ndo anaanza kukwambia ukweli. Na ukweli anaokuambia ule sio kwamba yani ukweli ule anaokupa wewe, wewe utajua mwenyewe unabaki au unakaa. Mmekaa, baadaye nakwambia mimi na familia yangu Mwanza, na wake wawili na watoto wanne, anafanya kazi da. Lakini hapo mwanzo kukwambia, hebu niambie habari za Mwanza utazijuaje?
Huwezi kuzijua.
Na wewe uko Dar es Salaam, wewe upo naye huku na muda wote upo naye. Ndio unakuta muda mwingine anaongea na simu masaa 24 na upo naye pale na ugundui kitu chochote kile.
Tena sana, tena wapo watu kama hao.
Ushajiachia, kama kodi anakulipia, kama kila kitu anakufanyia, ushajiachia, ushabeba mimba tayari, kashagundua una ujauzito, anakwambia. Kwanza utaanza kuta message ambazo hazieleweki, kwani huyu nani? Wewe hujui kama mimi na mke, mimi na mke tena na wake wawili na watoto watano na watoto sijui wangapi. Kwa nini usiseme toka mwanzo?
hapo katika hiyo kauli yako, katika hilo swala ambalo umelielezea sasa, kuna funzo pia tunalipata. Sawa. Unataka umfuatilie mwanaume ambaye anakuapproach. Sawa. Yaani wewe hujui hata anakaa wapi. Kweli?
Hujafahamu alichoongea.
Si Mwanza akasema na hujui kama anakaa Mwanza.
Kakwambia Mwanza ana familia yake.
Hujui.
Yaani yeye kaja huku, mfano kaja Dar es Salaam kikazi tu.
Mm.
Kwa hiyo yupo sehemu anafanya kazi.
Mm.
Na ana sehemu ambayo anaishi
Atakuwa na sehemu anaishi kabisa.
Mm.
na naenda
Kumbe wakati huo ana familia yake Mwanza, lakini hakwambii muda wote ule.
Mm. Sasa kiutaratibu si unatakiwa upajue kwao au
kwao na nani? Kwao na nani?
kwa yule mwanaume ambaye anakufuata?
Sikia sasa, bado hamjaoana wala nini, unaenda kupajua kwao kivipi?
Hapo ndo mnapofeli. Ndio mnapofeli. Yaani ndio maana nikwambia hili tatizo liko pande mbili.
Maana haja kuoa hajafanya nini?
Hili tatizo liko pande mbili.
Unapajua kwao, unapajua juaje?
Umeona bwana? Tatizo liko pande mbili. Mwanaume ana matatizo Na mwanamke ana matatizo. Wewe utaishije na mtu ambaye humjui?
Kuna mkaka mmoja alikuwa ametoka Morogoro, kaja kwa rafiki yake Da. Alifika kwa rafiki yake yeye alikuwa sio mtu wa kukaa nyumbani. Hashindi kabisa nyumbani. Ana kazi zake, anasafiri mikoani. Walisoma wote shule. Kwa yule alipokuwa nyumbani kule ishu ana akaona ngoja niende kwa rafiki yangu nikatembee.
Mm.
Kaja Da, kafika pale, kakaa rafiki yake anamtumia hela za kula nini, kwa yeye anaishi pale vizuri.
Mm.
Wako tu, baadaye akapata akasema tena akashaona kisichana kinapita pita, wakatongozana, wakakubaliana, wakaa na mahusiano.
Mm.
Sasa wamekaa kwenye mahusiano karibuni kama miezi 7 hivi.
Hafuatilii yule msichana, hafuatilii chochote.
Anaenda pale, anapika, anafanya kila kitu, hapa kwangu.
Yaani hawezi kujua
Yaani mwanaume kaambia hapa ni kwangu. Na kwa sababu yule anaenda kila siku akuti mtu, yule anakaa pale kwa rafiki yake yeye anafanya kazi mikoani, sio mtu akurudi nyumbani ovyo.
Mm.
Tena baada ya kumwambia bwana mimi nakuja kwako, akasema afadhali.
Mm.
Maana pale kwangu hakuna mtu. Bora hata utakuwa unakaa pale. Kwa rafiki yake anamtumia kama ni hela kula nini, kila kitu kipo. Kwa hiyo mdada pale akaa anajiachia. Masaa 24 unakuja, ukuti mtu yoyote.
Na mwenye nyumba sasa. Mm.
Wameenda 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 wameenda, yule msichana akaja akashika ujauzito. Kushika ujauzito akamwambia. Baada ya kumwambia bwana yule, na safari ya kwenda kwao akaipata. Karudi kwao wapi? Morogoro kwa alipoenda. Sasa yule msichana akija pale mlango umefungwa, akija pale pamefungwa na hana kumuza, kimpigia simu haipatikani.
Mm.
Alichokifanya siku hiyo, kakaa kama wiki mbili tatu, ngoja nirudi tena.
Mm.
Kwenda nakuta sura nyingine.
Anamkuta sasa mwenye chumba.
Anamkuta mwenyewe sasa, mwenye chumba na mwenye nyumba.
Eh.
Anafika pale, fulani yupo? Yule kwa sababu ni rafiki yake anamjua, akamwambia hayupo. Mimi nina shida naye. Una shida naye gani? Ndio kukaa chini kumuelezea, akasema bwana mimi yule ni rafiki yangu na wala sio ndugu yangu, ni rafiki yangu.
Mm.
Ila kwa sababu alihitaji kuja kukaa huku, akaja kukaa hapa. Na hata hivyo kaondoka kwao. Na hata mwenyewe kama nikipiga simu yake haipatikani, ila hapa ni kwangu. Anamwambia sio kweli.
Mm.
Hapa ni kwake yeye, kwa sababu mimi nilikuwa nakuja nalala hapa, ninashinda hapa, ninapika na nafanya kila kitu.
Mm.
Anaambia shemeji yangu hapa ufanyaje? Ushadanganywa.
Mm.
Yule bwana mimi ni rafiki yangu na hapa ni kwangu, na hata nikimpigia mama nyumba yangu au hata nikupe nani mkataba wa nyumba yangu, utakuonyesha kwamba mimi nani ndo mpangaji wa hapa ndani.
Mm.
Kakaa chini anafanyaje?
Analia.
Analia. Na hili sasa tunasema kwamba wanaume mnakuwa wadanganyifu.
Waongo sana wanaume.
Kwa nini tu usimwambie mtu ukweli? Kwa sababu kwa sala kama hilo unajuaje kama huyu sio kwake? Sio rahisi. Sisi usifanye kama sisi labda tutakuwa tuna nani vichwa vya kompyuta kwamba tuelewe kila kitu, sio kweli.
Kuna mwanamke ambaye anamtaka mwanaume ambaye ni jobless, hana kazi.
Inategemea maelewano yenu, kwa sababu kuna watu wanaoana wanalala kwenye mkeka chini.
Mbona wapo?
Yaani watu wanaoana wanalala chini kabisa kwenye mkeka au kwenye carpet.
Mm. Mm.
Lakini wanaishi, wanaenda mpaka wanapata kitu.
Yaani sasa huyo ambaye ameolewa na analala kwenye kapeti chini, amemjua yule mwanaume, ndio maana amekubali. Yaani ndio hapo ambapo hamtaki kukubali.
Sasa si ndio hapo kwamba alikuwa hajamdanganya?
Eh?
Si ndio hivyo alikuwa hajamdanganya, angekuwa sasa ndio tunachosema sisi kwamba kwa nini mdanganye, kwa nini msiseme ukweli?
Umeona bwana? Sasa kama hili tatizo la kudanganywa lipo, mie bado hamjanijibu hapa.
Mngekuwa mnasema ukweli.
Hamjajifunza? Yaani nyinyi kwamba si wanaume waongo, ili sasa asimdanganye kuna dawa yake hii.
Sasa nitajifunza mimi na Nasra na jamii nzima, Tanzania nzima, wapo watu usifikiri kwanza uelewa hatufanani.
Mm. Ndio tupo sasa hapa kwenye Sheikh Katoto TV tuwaelimishe.
Na mimi nikataka na sisi tutaka kujua kwamba wewe si mwanaume, labda kuna kitu ambacho unakielewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini mnadanganyaga?
Kitu gani kinasababisha?
Yaani kwa nini mnadanganyaga?
Nimewapa sababu.
Hamna sababu.
Nimewapa sababu hapa.
Ipi?
Nimewaambia kabla ya mahusiano, labda wewe ni msichana mzuri. Ushaona bwana? Mimi nakuhitaji. Lakini mimi sina kitu. Kale hamna wanawake ambao wanapenda wanaume wenye pesa, magari, majumba, hawapo.
Sasa umesikia nani? Umesikia kambwana? Ndio maana tukukwambiaje?
Mm. Mm.
Mbona mwingine anakuwa pesa nayo kila kitu lakini bado anadanganya? Ndio hiyo tunataka bado sababu hujatuambia.
Sasa uongo sio kwenye mapenzi tu. Ushaona eh?
Upo sehemu nyingi. Umeona bwana eh? Kudanganyana kupo sehemu nyingi ikiwemo kwenye mapenzi pia. Sawa? Taratibu zipo. Umeona bwana? Dada Asnati hapa amesema kwamba yupo mwanamke ambaye anakubali kulala na mwanaume chini. Ina maana huyu mwanamke amemjua huyu mwanaume na huyu mwanaume amemwambia ukweli, si ndio? Wapo ambao wanawake ambao ukiwaambia ukweli hawataki. Ukimwambia mimi sina sehemu ya kulala, ukimwambia mimi sina gari, ukimwambia mimi sina pesa, hawakutaki. Unafanya nini? Atakudanganya. Lakini kwa sababu hili swala la kudanganyana lipo kwa muda mrefu, sasa tulitafute tatizo lake, tutafute solution. Nyinyi ambao mnajua sasa. Kwa sababu kuna wasichana wapo wadogo wako mitaani huko. Umeona bwana eh? Kama nyinyi ambao unajua wanasema ukimwona nyani mzee kafanyaje kakwepa mishale mingi. Nyinyi mshalijua tatizo kwamba wanaume waongo. Sasa hebu tuwaambie wasichana wadogo wanaochipukia sasa kwamba wanaume waongo. Suluhisho lake ni hili.
Lakini mimi nataka unijibu kwamba umekubali kwamba wanaume waongo.
Nimekwambia mwanaume muongo na mwanamke pia naye muongo. Wote wana matatizo. Yaani wanaume ana matatizo, muongo, na mwanamke naye ana matatizo. Kwa sababu wewe huwezi kuendelea kudanganywa tu maisha yote.
Umesikia kambwana? Kambwana. Yaani hapo natakiwa ujibu kwamba kweli sisi wanaume uongo. Kweli sisi wanaume waongo.
So wanaume wote.
Nisikilize sasa. Yaani unatakiwa kujibu kweli baadhi ya wanaume sisi ni waongo.
Baadhi ya wanaume kwamba wanaongopa,
Kwa hiyo tubidi sasa ndo tukupate, ndo tutafute sasa suluhisho la kuaje.
Baadhi ya wanaume na wajibu sasa.
Sababu hujatuambia sasa.
Na wajibu sasa. Baadhi ya wanaume waongo na baadhi ya wanawake wanakubali kuongopewa.
Kuna mtu anakubali kuongopewa.
ila unakubali kwamba wanaume ni waongo.
Waongo na wanawake wanakubali kuongopewa. Kwa sababu haiwezekani tatizo lisiishe. Yaani mnaongopewa tu, mnaongopewa tu, mnaongopewa, miaka inaenda unaongopewa. Sasa kwa nini lisiishe?
Unajua, umesikia hapa bwana, mimi ni mwanamke, si ndio?
Sasa si leo unamwongopea huyu, kesho huyu. Kwani kila siku unamwongopea huyu huyu?
Kama kuna tatizo ambalo linawahusu wanawake na naona kabisa hili ni tatizo, siwezi kuacha kukemea eti kwa sababu mimi ni mwanamke.
Ndio tuwaambie sasa.
Kambwana hataki kukubali kwamba wanaume ni waongo, na ndio maana anafanyaje?
Nimesema
Unajua wanaume ni waongo, wanawake ni waongo.
Anakwepesha kwepesha. Na wanakubali kuongopewa.
Hamna solution ambayo itakupatikana hapo, kwa maana wewe utashindwa kuwakanya wanaume wenzako hata kama wanafanya kitu ambacho sio kizuri kwenye jamii.
Hivi kuna mtu anakubali kuongopewa?
naambieni sasa mimi.
Leo utaona watoto wenzako wanaongopewa, unasema kwamba wanawake waongo na wanaume ni waongo. Kesho na kesho kutwa utakuta mtoto wako naye pia ameongopewa.
Wewe ukipata binti wa kike
Hapo ndio utaanza kusema wanaume washenzi au wanaume waongo. Ila kwa leo hii wewe unasema wanawake na wanaume
Sasa
wote waongo.
wote wanakubali kudanganywa.
Aniruhusu niongee sasa.
Haya, ongea.
Haya, ongea.